Kwa hivyo nafasi ni mzuri na kuna nimesahau, kuna mtu aliniambia niweze kusalimia kanisa jana usiku, kaniambia nisalimie kanisa sana na niwaambie tuko pamoja, ako pamoja na nyinyi. Mama anaitwa Mama Tives. Bwana asifiwe. Umekubali salamu zake? Yes. Aliniambia anakuwaga pamoja nasi sana kwa mawazo, kwa sababu anajua mjini ni wapi? Ni hapa tu. Kanisa ni wapi? Ni hapa tu, hakuna mahali pengine. Kwa hivyo hiyo sasa imeniondoka, na ndio nimeifikisha. Ako na amani mahali ako. Hata Jane juzi alikuwa amenituma salamu. Kitu ni sijui ni Monday. Akaniambia nisalimie kanisa na niwaambie kule anaendelea tu vizuri. Tunaangalia katika kitabu ya Esther, Esther 10. Esther. Kesha itakuwa tarehe hiyo 31. Kwa hivyo tutakuwa na mkesha, na ninaamini ya kwamba Bwana atatunenea mambo ya ajabu kuhusu mwaka tunaoingia na kutayarisha mioyo yetu kwa mwaka tutakaokuwa tunaingia. Kwa Mungu hakuna miaka, kwa Mungu hakuna change, kwa Mungu ni kawaida tu. Kwa Mungu ni kama sasa. Kwa hivyo sisi tukiingia katika mwaka, yeye hata hatambui mwaka ni nini. Kwake kuna kuanga vile kulivyo sasa hivi. Kwake hakuna wakati kuna kuanga na giza, kwake hakuna wakati anahesabu miaka, lakini sisi tunahesabu miaka kwa sababu tulikuta ikifanywa nini? Ikihesabiwa na Wayahudi huko Jews, na sisi tukaweza kuingia katika hiyo mtindo. Lakini ni vizuri kwa sababu kama hatuhesabu miaka, vile nimesikia mtumishi wa Bwana amesema mambo ya birthday, watu hawangekuwa wanafanya. Kwa hivyo ni vizuri kuwa tunahesabu ndio tufanye birthdays. Hallelujah. Hallelujah. Ni vizuri ufanye birthday kama unaweza kusherehekea matime yako, si ndio? Kwa hivyo ni mzuri sana kuwa na nafasi kama hiyo. Katika kitabu ya Esther 10, Esther 10 chapter, Esther chapter 10. Katika hiyo kitabu ya Esther chapter 10 nataka tuweze kuangalia kutoka 1 chapter 10 iko tu na verses 3. Ndio hapo tunaangalia mahali tulikuwa tumefika, lakini sana sana nataka tuangalie juu ya Esther na Vashti, lakini leo tutazungumzia juu ya Esther sana, kuangalia ama mambo yale yalikuwa yanafaa kuendelea kwa wakati huo. Nafikiri ni isikusumbue, isikusumbue. Chini chini kidogo. Sawa. Esther 10 wa Kiingereza 1 to 3. Esther 10 1 to 3.
Esther 10, verse 1. And the king Ahasuerus laid a tribute upon the land and upon the isles of the sea. Verse 2. And all the acts of his power and of his might, and the declaration of the greatness of Mordecai, whereunto the king advanced him, are they not written in the book of the Chronicles of the kings of Media and Persia? Verse 3. For Mordecai the Jew was next unto King Ahasuerus, and great among the Jews, and accepted of the multitude of his brethren, seeking the wealth of his people, and speaking peace to all his seed.
Kiswahili.
Basi Mfalme Ahasuero alitoza kodi katika nchi na katika visiwa vya bahari, na matendo yake yote yenye nguvu na ya ushujaa, Na habari zote za ukuu wake Mordekai ambao alipewa na mfalme hazikuandikwa katika kitabu cha taarifa cha wafalme wa Umedi na Wajemi. Kwa maana Mordekai Myahudi akawa wa pili wake mfalme Ahasuero, na mkuu wa Wayahudi amependeza mbele ya jamii ya ndugu zake, ambaye aliwatafuta watu wake wema na kuiangalia hali njema ya wazao wao wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuweze kuangalia maisha yetu ya kwamba what kind of spiritual life are you living? What kind? Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuwe pamoja sisi wote. What kind of spiritual life are you living? Is it Queen Vashti or Queen Esther? Mnakumbuka tulijifundisha juu yao wawili. Mnakumbuka last Sunday but one, sijui ni last Sunday ama ni last Sunday but one. Tukaweza kuangalia juu ya Vashti na Esther. Sasa nataka tuweze kuendelea kuangalia tuone maisha yao ya kiroho ilikuwa namna gani kwa kila mmoja. Na ndio nasi kama vile nimesikia mtumishi wa Bwana akituambia wakati unaposoma neno na hata kama hapa tumeambiwa juu ya Vashti na juu ya Esther, kama vile ametuambia tukiambiwa mtu fulani na hatujaambiwa jina yake, si ametuambia tunafaa kuweka majina yetu hapo? Ya, hivyo hivyo tu ndio unafaa hata saa hii kuangalia queens, hawa ma queens wawili, uweze kuweka jina lako hapo, uweze kujua na kuelewa mimi tabia zangu, maisha yangu ya kiroho ni kama ya Queen Esther ama Queen Vashti. Wote walikuwa wa mfalme mmoja, wote. Kuna kitu hapa ningetaka uweze kuelewa. Biblia inasema ya kwamba wote walikuwa wameolewa na wote walikuwa wa Ahasuerusu ni nani? Ndio hao wanaitwa akina nani? Ma queens. Wote walikuwa mabibi wa Ahasuerusu king. Na nikamwambia siku ile tulikuwa pamoja, nikimsomea nikamwambia kwa nikifundisha sorry, nikamwambia kwamba King Ahasuerusu alikuwa anasimamia nani? King Ahasuerusu alisimamia nani? Siku ile tulikuwa tunajifundisha nyenyenye. Ate nyenye nani huyo? Na hapa sijasoma kitu kama hii. King Ahasuerusu. Kwani mliandika alafu mmeshindwa mahali mliandika ikapotea kidogo kidogo. King Ahasuerusu anasimamia God himself. God, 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 God. Esther na Vashti wanasimamia sisi, us. Sasa ni wewe ujitambue, wewe uko pande ya Queen Esther ama Queen Vashti, lakini baba yako ni God. Nani naye anasimamia Christ? Mordekai. Mordekai ako pale akiwa amesimamia nani? Christ Jesus. Na sisi nimekuambia tena ni Esther and Vashti. Naye King Ahasuerusu anasimamia God. Sasa jiangalie ndani ya hayo ujue kwa Mungu uko namna gani. Tukaona ya kwamba Esther na Vashti ni kama vile tulivyo ndani ya kanisa la Bwana. Na wakati neno la Bwana linapofundishwa, kuna watu wanalipokea kama vile Vashti alikuwa anapokea neno kutoka kwa bwanake Ahasuerusu.
Bwana asifiwe. Na ama wakati neno la Bwana linapotufikia sisi, tunaweza kuwa tunapokea lile neno la Bwana kama vile Esther alikuwa anapokea neno kutoka kwa Mordekai. Tuko pamoja? Kwa sababu Vashti alikuwa anasikia kutoka kwa king. Vashti alikuwa anasikia kutoka kwa king. Naye Esther alikuwa anasikia kutoka kwa Mordekai. Sijui kana kwamba tunaelewa, si ndio? Ni kama vile another example, ni kama vile Jacob and Esau. Esau alikuwa anasikiliza kwa Ngai. Esau alikuwa anafuata nani? Baba yake ni nani? Isaac. Yeah. Jacob alikuwa anafuata nani? Rebecca. Esau and Jacob wote ni mfano wa nani? Wetu. Bwana asifiwe. Na Jacob alifuata mamake. Moyo wa mamake ulikuwa moyo wa Kristo, wa Christ. Moyo wa babake, Bwana asifiwe, ni moyo wa God. Sasa shida iko hapa, hebu jiulize, kwa nini Esau afuate God, Jacob afuate mother kama Kristo, alafu Esau akose kingdom? Kuna wakati unajiulizanga mambo kama haya. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu unataka kuambiwa ya kwamba pasipo Kristo hauwezi mjua Mungu. Pasipo Kristo hakuna njia. Bwana asifiwe. Pasipo Kristo, pasipo kusikia ya Kristo, wakati wote tunasimama hapa tunafaa kuongea ya Kristo. Hatujakuja hapa kanisani kama vile watu wa New Testament wakati walijua Kristo amekuja, Wayahudi wakafikiria Kristo amekuja kuwatajirisha na kuwatatulia mateso na shida na matatizo. Wakakwama. Hawakuelewa, kama vile nimesikia mtumishi wa Bwana akisema, hawakuelewa kile kilileta Yesu katika ulimwengu. Yesu alikuwa amekuja ulimwengu ajulishe watu maana ya Mungu. Haleluya. Ajulishe watu faida ya Mungu, ajulishe watu njia ya Mungu, ajulishe watu Mungu ni nani. Huyo ilikuwa kazi ya Kristo. Kristo wakati watu walimuuliza, umefanya vizuri, umekuja kupigania akina nani? Wayahudi kwa maadui zao. Naye Yesu akawaambia, nyinyi hamunijui, hamjui kile kimenileta wapi. Mimi nimekuja kumjulisha juu ya aliye juu, aliye juu, the most high. Yeye ndio nimekuja kumjulisha juu yake. Bwana asifiwe. Atakayempokea hayo unatamani kufanyiwa, utafanyiwa. Usipompokea itakuwa madhara, shida, matatizo na kutopata uzima wa milele. Kwa hivyo pasipo kumfuata Yesu, na ndio unaona kuna mambo inaweza tukia, lakini mtumishi wa Bwana anafaa kukaa kando. Haleluya! Kwa sababu hajakuja kwa ajili ya mambo kama yale. Yeye amekuja ajulishe watu Kristo. Ukipokea Kristo kwa njia ile inayofaa, hali zitakuondokea. Tuko pamoja? Moyo ulio na mateso utakuondokea. Moyo usio na uwezo wala nguvu, moyo usio na moyo wa kuwa foolish utakuondokea wakati utapokea Kristo. Na Kristo atakujulisha juu ya Baba. Mimi nafaa kukujulisha juu ya Kristo, sifai kukujulisha juu ya kitu kingine chochote. Na ndio tumesimama mahali hapa. Haleluya. Kwa hivyo pokea Kristo, naye Kristo atafanya Baba aweze kuondoa yale yote yamekusungukia. Nimesikia mtumishi wa Bwana akisema yale tunayoyahitaji ni wakati tutakaposimama katika nafasi gani?
Matthew 6:33. Wakati utasimama katika Matthew 6:33, jambo la kwanza umejua juu ya kingdom. Ama namna gani? Ukijua juu ya kingdom, sasa kalia kiti sawa sawa bila shaka. Haya mengine yote unayoyahitaji ukikalia kiti sawa sawa. Ukijua juu ya ufalme wa mbinguni. Ufalme ni nini? Ufalme ni nini? Christ. Kwa hivyo ukijua kinaga ubaga juu ya Christ, chochote unahitaji utakipokea. Amani haitaondoka ndani yako. Mwathani arogocwo. Utakuwa na nguvu na utakuwa na uwezo na utakuwa na mamlaka ya kukufanya wewe ukaweza kujikuta pande ile ingine ukiwa na ushindi mkuu. Hali zitakuinukia, lakini wewe utakuwa juu yake. Hali inakujanga hivi. Hii ni hali imekuja, hii ni hali na imesimama mbele yako ikitaka kukwambia hauwezi. Bwana asifiwe. Wewe ulikuwa tu kwa usingizi, hata hukuwa na mafikira yale ya mambo yale yanaweza tukia. Ukiwa tu kwa usingizi, katika ile hali ya kulala, Shetani ndio anatengeneza hali ndio iweze kukufunika. Mtu wa Mungu, acha nikwambie, ile kitu inahitajika ni kuwa na kingdom ndani yako, kuwa na Kristo ndani yako. Mara moja hali hii ikiinuka, hata iinuke kiasi gani, naye Jesus anajiinua. Ikiwa imefika kiwango hiyo, na ukilala ulikuwa kiwango hii, umenielewa? Ukilala ulikuwa kiwango hii ya chini, naye shetani na kazi yake na mamlaka yake ijiinue ikitaka kupinga Yesu, ndio wewe usiweze kuelewa katika kazi ya Yesu. Yesu anafanya hivi. Haleluya! Nini anafunika? Kazi yote ya shetani, nguvu zote zinataka kukuinukia, kwa sababu ali ako ndani yako na anakwambia usiogope, usifadhaike, niko pamoja nawe. Haleluya! Nikupiganie, nikushindanie. Haleluya! Anangoja uingie katika ile hali. Wakati si mnakumbuka hata Psalms inasema wenye haki mateso ni mengi inakutaka wenye haki. Kwa hivyo ni lazima uwe kwa mateso. Yesu akiwa hapa, bora Yesu ako ndani ya moyo, bora neno la Bwana liko ndani ya moyo. Yesu wakati umeingia kwa mateso, na mateso ndiyo hii, ikienda kujiinua kwako, hautatoka hapo, hautabarikiwa, hautakuwa naye. Yesu mahali pale anakuja, anafunika. Haleluya! Kwa hivyo unakuwa katika ile hali ya kupendeza, na chochote kile kilikuwa kinafanya shetani akupangia mpango kinafunikwa. Haleluya! Biblia inasemaje? Giza ndio ilitangulia. Kwa hivyo ni lazima wakati wote Yesu akisemekana ataonekana kwako, ni lazima giza itangulie. Giza ndio inatangulia, ndio nuru ikuje. Bwana asifiwe. Shetani katika maisha yako anapigana juu chini aweze kukuonyesha wewe haujui na hawezi na hakuna kitu wewe unaweza tatua. Lakini naye Yesu anaangalia neno lake ndani ya moyo wako. Neno ndio Kristo. Neno lolote neno na si lolote, pole pole. Tuondoe hiyo jina nimesema, ati neno lolote. Hakuna lolote kwa sababu kuna maneno mengi. Neno la Mungu likiwa ndani ya moyo wako, Kristo wakati wowote anakuanga tayari akupiganie. Haleluya. Anakuanga tayari. Hata anatamani uingie katika hali. Anatamani. Example. Alitamani Petro aingie katika hali ndio akuje amuonyeshe nguvu zake, uwezo wake na mamlaka yake. Tuko pamoja? Akalala usiku mzima bila kupata kitu. Haleluya! Nini ilisababisha Petro kutopata kitu katika bahari? Kile kilisababisha ni Yesu aweze kujitukuza. Haleluya! Wakati unaona hali imeinuka kiwango ya kwamba inazuilia uweze kujua mapenzi ya Bwana, uweze kujua ya kwamba bora tu Ndani ya moyo wako kuna neno. Neno lile litainuka na litafunika na litaficha na utajikuta katika hali ile ya kupendeka. Haleluya. Sasa tukiangalia kulingana na vile tumesomewa, na mimi nisome, hiyo ninamwambiaga wacheni haraka. Neno la Bwana hatulijui. Bwana asifiwe. Tusifikirie kile tunajua ati ndio kitafanya tukaweza kuruka hapo, pengine tujikute. Kama haujajua, kama Brother Maina ama Pastor Maina amesema ya kwamba hakuwa anajua ya kwamba, Bwana asifiwe, ati mwana nini mlinzi anafaa kuwa mbele, anafaa kuwa mbele. Hivyo ndivyo amesema, hakuwa anajua mlinzi wa kondoo anafaa kuwa mbele. Na ndio mnaonaga wakati wote madhabahu inakuwaga mbele, sababu nyinyi mnafaa kuangalia mtumishi, mnafaa kungoja kutoka kwa mtumishi ndio ampatie. Bwana asifiwe. Wakati wowote nayo wakati wowote mlinzi akiwa mbele yako, yeye ndiye anajua njia. Si akikuongoza utapitia njia ile inafaa. Ya huyo mlinzi ni Yesu. Tumeambiwa hivyo. Ukifuata tu maagizo ya Yesu, neno la Bwana, utatokea pande ile ingine ukiwa na ushindi. Bwana asifiwe. Na wacheni nimwambie, kama wewe unajua kabisa na unaamua ya kwamba mimi niko na Kristo, usiogope kitu. Ukijua ya kwamba Kristo yu ndani yangu na mimi niko ndani yake, hata uambiwe mlima ule uko pale ni Mount Kenya, ama mlima ule uko pale ni Elgon, ama uambie ni mlima wa aina gani, ama uambiwe ni bahari gani, usiogope. Haleluya. Kuna kitu moja Biblia inatuambia, anatupa mabawa. Mabawa ni kusemaje? Sasa mmeshawahi ona watu wakiburuka huku juu? Unajua watu wanafikiriaga, unakuta watu wanainua mikono hivi ati wamee mabaya. No, neno la Bwana ndio mabawa. Linakuinua juu ya hali yoyote ile inafikiria inaweza kukuangusha. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa kuwa na neno ndani yetu ndio liweze kuwa mabawa yetu ya kuwa juu ya hali yoyote inayotukia. Na sasa tukiangalia katika hiyo kitabu ya Esther, nataka tuweze kuangalia katika hiyo kitabu ya Esther, na katika hiyo mahali tumesoma ya kwamba ati, nitasoma na Kiswahili. Basi mfalme Ahasuerusu alitosha kodi yes. Alitosha kodi katika nchi na katika visiwa vya bahari. Namba 2 inasema ya kwamba na matendo yake yote yenye nguvu na ya ushujaa na habari zote za ukuu wake Mordekai ambao alipewa na mfalme hazikuandikwa katika kitabu cha taarifa cha wafalme, katika kitabu cha wafalme wa Amedi na Uajemi. Namba 3. Kwa maana Mordekai Myahudi akawa wa pili wake mfalme Ahasuerusi, na mkuu wa Wayahudi amependeza mbele ya jamii ya ndugu zake, ambaye aliwatafuta watu wake wema na kuiangalia hali njema ya mazao ya wazao wao wote. Kwanza ninataka kuzungumza juu ya mtu anaitwa Vashti. Kulingana na neno la Bwana, Biblia inatuambiaje? Kulingana na neno la Bwana, wakati tunapolisoma tunaona ya kwamba Vashti, Queen Vashti, alikuwa anaishi katika mawazo. Bwana asifiwe. Queen Vashti alikaa akiwa anaongozwa na mawazo yake na Kuna kitu hapo ningetaka tuweze kuangalia tuone mawazo yake namna gani. Vashti alikuwa ameseti maidi yake ya kwamba yeye hawezi ongozwa na hata bwanake. Kwa hivyo alikuwa above. Bwana asifiwe. Alikuwa juu. Hata bwanake wakati alikuwa akitaka kumuongoza, Vashti hangeongozeka. Sijui kama tuko na watu wa aina kama hiyo. Vashti hangeongozeka, alikuwa juu, alikuwa above the word of God. Hallelujah. Unaona, above the word of God. Tumeona Ahasuerusu ni nani? Mfano wa nani? Wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo moyo wa Queen Vashti ulikuwa juu ya mawazo ya mumewe, ulikuwa umekiuka, hangeongozwa na mtu. Sana sana hata sio hata hangeongozwa na mtu, hangekubali kuongozwa na mumewe. Alikuwa amedharau mumewe. Na kusema hivyo ni kusema ya kwamba alikuwa anadharau neno, alikuwa anadharau kanisa, alikuwa anadharau mtumishi, alikuwa anadharau the word of God, muumba wake, mshikaji wake King alikuwa anamdharau. Kwa hivyo hangekubali kuongozwa na ndio tulisoma pamoja nanyi katika kitabu ya Esther 1, tukaona ya kwamba Queen Vashti yeye alikataa kusikia maagizo ya nani? Ya bwanake, na akakataa kwenda karamuni ya maonyeshano. Wakati alikataa, sasa ifanyike nini? Ningetaka kukuonyesha katika kitabu ya Mark 10:23. Mark 10:23. Nisomee Mark 10:23 tuone watu kama hao Biblia imesemaje? Kwa sababu kuna kile kinawapeleka. Hebu soma
Mark 10:23. And Jesus looked around about and said unto his disciples, How hardly shall they that have riches enter into the kingdom of God?
Kiswahili
Yesu akatazama kote kote.
na utanisomea Kikuyu.
Yesu akatazama kote kote akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Pole. Biblia imesema wale walio na mali. Bwana asifiwe. That they have riches. Ni vigumu sana wakose kuingia katika ufalme wa mbinguni. Pole. Kwa sababu ninajua mawazo yetu wakati mwingi inatazamia mali, pesa, dhahabu, manyumba, magari, kuwa na wingi wa maguo mengi, urembo. Si mambo kama hayo. Hata hiyo ikiwa inasababisha sana sana, si mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Ni nini? Setting of your mind. Vile umeseti mind yako, umeielekeza wapi? Haleluya. Mind yako umeielekeza wapi? Wewe ndiye tajiri, sababu umeangalisha mind yako kulingana na mahali utajiri wako ulipo. Utajiri wako uko wapi? Hapo ndipo unaangalisha mind yako. Kwa hivyo utajiri si kuwa na pesa. Hii mnaona riches. Si kuwa na pesa, si kuwa na magari na manyumba na vitu zile na kwenda nje na kurudi na kuwa na business kubwa. No. Usiangalie kitu kama hiyo. Sio utajiri wa hiyo aina. Utajiri ni kulingana. Kwa hivyo ninanenea mtu maskini kabisa na mtu aliye na mali. Haleluya. Mtu maskini kabisa wa kuombaomba na mtu aliye na mali. Huyo ndio ninanenea kulingana na hiyo Mark 10:23. Sababu moyo wako ukiwa hautazamii Bwana, Esther? Moyo wako ni moyo wa mtu anaitwa Esau ama ni moyo wa Jacob? Moyo wako utaelewa ni moyo wa huyu kijana tunamuita huyu wa Adam and Eve, Cain and Abel. Hao wote wanakuweka mifano yetu. Mmoja akawa katika moja, tutakuwa kitanda kimoja, mmoja ataenda, mwingine ataachwa. Bwana asifiwe. Tuangalie wewe utakuwa wa kuachwa ama wa kuenda. Pole, kwa sababu tulikuwa tumeshika negative mbeleni. Sawa? Biblia inakuambia kwamba katika hiyo Kiswahili, nĩngwendaga gũthomera na Gĩkũyũ. Nisomee na Kikuyu please.
Nake Jesũ akĩroranga, akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, "Andũ arĩa me na indo-rĩ, kaĩ nĩmakona hinya magĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai-ĩ!"
Andũ arĩa mena indo, watu wale walio na mali wataona uzito mkuu sana na watakuwa na shida wakiambiwa waingie katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu ya nini? Ya setting of their mind. Setting mind yako umeseti namna gani? Mawazo yako iko wapi? Unatazamia nini? Ni nani unayefuata? Nani anayekuongoza? Nani ananena katika mawazo yako? Ni nani anakuongoza katika maisha yako? Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulingana na neno la Bwana, moyo wa Queen Vashti, moyo wake uko katika Mark 10:23. Ni ngumu sana, ni ngumu, ni ngumu. Mtu aliye na mali, mali ni mawazo yako, mali ni mawazo yako, haujatupilia mawazo yako. Biblia inatuambia throw away your thoughts, ndiyo yeye aweze kuingia, aweze kukutawalia. Wakati wowote mawazo yako itakuongoza, wewe ni tajiri. Wakati wowote mawazo yako itakuongoza, wakati wowote utakuwa katika uongozi wako, utawala wako, wewe ni tajiri. Na hakuna wakati Kristo anaweza ingia katika utajiri wa mtu bure, yeye mwenyewe hajaumba. Kwanza tupa utajiri wako, poteza utajiri wako, ndiyo yeye aweke yake, kwa sababu utajiri wa mtu wa kwanza ulikuwa confused, kwa sababu ulikonfusiwa na Shetani. Na ndio utajiri wa Adam and Eve wa kwanza ulikuwa right, lakini wakati ule shetani alikuja kwake na akaanza kuwanenea, utajiri ule ulikuwa ndani yao ukawa confused. Bwana asifiwe. Wakawa confused, sasa wakakula mti usio na neema. Tuko pamoja watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hivyo ni vyema sana uweze kuangalia ni utajiri gani ulio ndani yako. Huo utajiri utakuzuilia kusimama mbele ya mfalme. Huo utajiri utazuilia uweze kuingia ndani ya nyumba la Bwana. Huo utajiri utazuilia ukose kupokea amani katika maisha yako. Haleluya. Mwana ni arogosho. Kwa hivyo ndio nimekwambia Vashti alikuwa juu ya neno la Bwana, alikuwa amepita neno la Bwana. Kwa hivyo hakuna kitu kingine kingekuja kiweze kufunika Vashti, sababu moyo wake ulikuwa unajigamba. Moyo wa Vashti ni moyo wa kujigamba. Moyo wa Vashti ni arrogant heart. Moyo wa Vashti ni foolish heart. Bwana asifiwe. Na mtu yeyote ako na moyo kama huo hawezi kuwa na amani katika maisha yake. Na wakati wowote kila kitu utakiona kikiwa negative. Utaona kila kitu kikiwa negative. Tu usiku na mchana utakuwa na fear. Utakuwa na uoga. Haleluya. Kwa sababu unaona kama hautaweza. Unajaribu yaya sawa, kila wakati unataka kujaribu. Haleluya. Kila wakati unataka Sasa ikawa hali pande ya Vashti ikawa mzito, lakini ni moyo wa Vashti, tuning yake ilikuwa baya. Wakati tulikuwa ndani ya dini, tuning ya mioyo yetu ilikuwa sisi ni wenye dhambi. Tulituniwa tuwe tunafanya nini? Tunatubu. Na hata wakati tunatubu tulikuwa tunasikia amani ama hatukuwa tunasikia amani? Hakukuwa na amani kamwe. Hata ukitubu unatamani tu kutubu tena na tena, mawazo yako inakwambia kutubu ndio Mungu anataka. Haleluya! Kumbe ilikuwa kitu yenye haina msingi mbele ya macho ya Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunaingia kwa mtu anaitwa Esther, Queen Esther. Queen Esther, Biblia inatuambia kwamba, na uangalie hapa, angalia hawa watu wawili. Queen Vashti alikuwa na arrogant heart. Kwa hivyo Queen Vashti moyo wake ulikuwa unaongozwa tu na hali ya foolishness. Moyo wa Queen Vashti ulikuwa above the word of God. Kwa hivyo hakuna mtu angembadilisha, lakini wacha tuangalie moyo wa Esther. Moyo wa Esther. Tukiangalia moyo wa Esther, tunaweza kusema hivi, hata kama Esther, na ningetaka tuweze kumwangalia kwa sababu tutasoma. Pande ile ingine Esther alikuwa na moyo, hata yeye moyo ulikuwa una udhaifu. Hata yeye sio ati hakuwa na moyo wa kujiinua. Hey. Msikilize. Hapa hamtashika kama hamtakosa kunini. Hatujaenda street tukasema ya kwamba Esther alikuwa na a good heart. No. Kuna kitu pale nataka uweze kuelewa na kushika vizuri. Hata kama Esther alikuwa pale, tukilinganishiwa yeye ako pande ile nzuri. Tunataka kuonyeshwa na neno la Bwana. Hata Esther, Bwana asifiwe, alikuwa anatumia mawazo yake. Hata yeye alitumia mawazo yake, na tutaangalia tu mawazo yake ingeinuka. Mawazo ya Esther ingeinuka. Mawazo yako ingeinuka, ndio usiseme wewe si mwenye dhambi. Mnanielewa? Ndio usiseme wewe si mwenye dhambi. Mawazo yako wakati inainuka, ile kitu, ile uwezo uko nao, mawazo yako inakomeshwa na neno la Bwana. Tuko pamoja? Vashti yeye hana haja na neno la Bwana. Yeye anataka kuja juu ya neno la Bwana. Tuangalie Esther. Na sasa tukisema Vashti, kwa hivyo Vashti is a sinner. Bwana asifiwe. Ako na dhambi ndani ya moyo wake, tuseme hivyo. Naye Esther pande hii ingine, kulingana na neno la Bwana, hata Esther ako na dhambi, lakini Esther anakubali kuongozwa. Haleluya. Tulikuja ndani ya nyumba la Bwana tukihitaji ama hatukuwa tunahitaji? Tunahitaji kwa nini? Kwa sababu tunasikia hatujatosha. Tuko pamoja? Tunasikia tuko na sehemu zinahitaji kujazwa. Kuna sehemu. Sehemu hizo ndio zilifanya tukuje hapa. Na sehemu hizo ni kuonyesha kuna tumambo tuko ndani ya mioyo yetu tunahitaji kuondolewa. Na tutaondolewa na nini? Tutaoshwa kwa na nini? John 17:17. Waoshe na neno langu. Neno langu ndio kweli. Ndio niweze kuwa na confidence ya kwamba niko mbele za Bwana, sina lawama, sina mawaa. Bwana asifiwe. Ni ya kwamba nikuje ndani ya nyumba la Bwana, hata kama ninasikia sitaki kuongea, hata kama ninasikia.
Na John 17:17 kuniosha. Lakini Vashti alikataa kwenda mbele ya mfalme ndio aoshwe. Tuko pamoja? Ndani ya nyumba ya Bwana kuna watu wawili. Kuna mtu hata akiwa amekaa chini ndani ya nyumba la Bwana hauwezi mbadilisha. Hauwezi mgeuza. Yeye anataka ageuze kanisa. Tuko pamoja? Yeye anataka ageuze kanisa lakini hataki kugeuzwa. Yes? Yeye anataka Mungu naye kuja Mungu na usitumane. Mmekumbuka vile tumeambiwa eh? Huyu ndiye nini Vashti. Vashti ni kuja Mungu na usitumane, kwa sababu Vashti ni mkubwa kuliko Mungu. Lakini Esther, hata Esther moyo wake unyite wega. Hata Esther moyo wake ni moyo wa kujiinua, lakini yeye anakubali kuwa chini ya mtumishi mbele yake ndio aweze kuondolewa hiyo mawako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata kama kuko namna gani, unafaa kuwa mbele ya mtumishi wakati mwingi. Ndio moyo wako kila wakati, moyo wako ni wa kujiinua, na mtu ajuagi moyo unajiinua. Moyo wa mwanadamu ni wa kujiinua. Moyo wa mwanadamu ni wa kujiona. Moyo wa mwanadamu ni wa kujipeleka, na sio wewe na haujui, ni kujikuta unajikuta katika hiyo hali. Woi, pole. Ndio mnaona Mungu anasema mueni ndani ya nyumba langu, msome neno kila wakati. Haleluya. Ombeni kila wakati, lindeni mioyo yenu. Hatujuagi mioyo yetu ikijiinua, ni kujikuta tunajikuta. Kwa sababu kama twajua moyo utajiinua, Vashti hangechukua hiyo hatua, kwa sababu angejua ukijiinua yeye ataondolewa katika kiti. Haleluya. Mwanamke yule alizikwa kizini. Kama angejua atapigwa na mawe, kama angetambua vyema atapigwa na mawe, hata kama sheria ilikuwa mbele yake, hangefanya huo usherati. Lakini mtu ajikuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio unafaa kuangalia sana moyo wako wakati wowote, na tena usiangalie moyo wako uanze kusema ninasikia sina shida. Moyo kila wakati unakuanga na shida, na ndio unaona ulimwengu unatubu kila saa. Ulimwengu unatubu kila saa. Ukweli ama si ukweli? Kila dakika ulimwengu unatubu. Kila dakika ulimwengu unatubu. Kwa nini? Kwa sababu wanasikia mawaa ndani ya mioyo yao, wanasikia dhambi, wanasikia hukumu, acha tuite hukumu. Wanasikia hukumu, na ile hukumu wanasikia kabisa inafaa kuondolewa, kwa hivyo wanatubu. Na wewe wakati utatambua haya, utajua ya kwamba jambo hili moja. Wakati unasikia kitu ndani yako, si wakati wa kutafuta kile kitasuluhisha hilo jambo, ni kuingia ndani ya nyumba la Bwana mbele ya mtumishi aweze kuweka kukusafisha, sababu yeye ndiye anajua usafi huo unafaa kusafishwa nani. Si neno lolote linasafisha moyo. Bwana asifiwe. Kuna neno lile linafaa kusafisha moyo katika ile situation uliyo ndani yake. Sio ati kwa sababu mtumishi wa Bwana ametoa neno ati sasa yoyote atakusomea. Kunalingana na ile situation uko ndani. Na ndio wakati mwingine tunaonanga behaviors za watu tunawahurumia. Kwa sababu mtu ana behave ya kwamba kama anajua vile kutaenda baada ya hayo kutaenda namna gani, liweze kuwa kama limekorogewa. Haleluya. Sasa kuondolewa mahali pale inakuwa gumu, kushindaniwa inakuwa gumu. Mtumishi atafanya kazi kubwa. Bwana asifiwe. Utaibika kama kijana mpotevu alijitoa kwa baba yake akaenda, alafu yeye ndiye alijirudi. Yaani tumepewa neno la Bwana lakini hatutaki kufundishwa nalo. Hatulitazami tuone madhara ile iko mbele yake. Tujiingiza katika hali ya kutusononesa. Tulikuwa kwa Esther, tukaona ya kwamba, nikasema ya kwamba hata Esther alikuwa na moyo wa kujiinua. Hata yeye alikuwa na moyo wa kujiinua. Lakini Esther wakati moyo wake ulikuwa unaenda Kujiinua, alikuwa anakimbia kwa Mordekai. Bwana asifiwe. Alikuwa anasikiliza Mordekai. Na wakati wote anasikiliza Mordekai, ana exalt neno lile linatoka ndani ya Mordekai. Anainua lile neno linatoka ndani ya kinywa cha Mordekai. Soma na Kikuyu, mahali tulikuwa Esther 10:3. Esther alikuwa anainua neno linaotoka katika kinywa cha Mordekai. Soma 3 ya mwisho.
Nĩgũkorwo Moridekai ũcio Mũyahudi nĩwe warũmĩrĩire Ahasuerusu mũthamaki ũhoro-inĩ wa gwathana, na nĩonagwo arĩ mũnene nĩ Ayahudi, nao ariũ a ithe othe makĩmwĩtĩkĩra atuĩke atĩ arĩ mũnene wao.
Bwana asifiwe. Wote walikubali nani aweze kuwatawalia? Mordekai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ebu. Unajua tukisoma hivyo, wewe unashika tu hivyo. Oh, walikubali Mordekai aweze kuwaongoza. Usiangalie hivyo. Kwanza angalia. Mbeleni walikuwa wanatawaliwa na nani? Na Ahasuerusu, God himself. Lakini wakati ule walitambua nani huyo amewekwa. Haleluya. Wayahudi wote wakageuka, wakatamani Mordekai na wakaamua Mordekai awaongoze. Wewe leo, sema leo. Leo tunakutoa kwa yule unafikiria yeye ndiye kiongozi wako. Na watu wengi wako kwa Mungu, lakini hauwezi mjua Mungu kama haujaingia kwa Mordekai Christ. Salimia aliye karibu naye, mwambie usigisi si mzuri. Unaona watu wanajaribu kufungua kidogo mpaka ninaogopa asiwe ako na jiwe kwa mkono. Unajua andũ arĩa marathaga mamba kuhinga ritho, wanafungaga jicho ndio waweze kupointi mahali wanataka kurusha mshale. Ya. Kwa hivyo amka. Hiyo inayo nikakwambia huyu anaitwa Esther. Esther hata kama alikuwa na moyo kama wa Vashti, moyo hata moyo wa Esther ulikuwa unajiinua. Umesikia? Lakini yeye alikuwa na nafasi ya kwenda kutafuta neema. Moyo wako hata ukitoka hapa utajiinua. Moyo wako hata ukitoka hapa utajiinua. Moyo wako hata saa hiyo uko hapo kwa sababu ya kusikia neno na kusikia kabisa limekubariki, chunga, utajiinua. Moyo wako tabia yake ni ya kujiinua. Moyo, tabia ya moyo wako ni kujiinua. Na wakati wowote hautajatambua tabia ya moyo wako ni wa kujiinua, utakaa katika hali ya kutoshereka na utaona kama ni hivyo, kama uko sawa. Bwana asifiwe. Ndio unafaa kuwa katika neno wakati wowote, katika kuomba wakati wowote. Ndio unaambiwa pray without ceasing. Usikome kuomba, omba. Sababu moyo wako ni wa kujiinua. Moyo wako unajitambulisha na unataka kuonekana na unataka kusikika. No tale na ngoro wewe. Nani hana hiyo moyo? Ngai, kwa nini naongelezea Makristos? Moyo wako ni kama gani? Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hata moyo wa Kristo alikuwa anaukomesa saa yote na neno. Ukweli ama si ukweli? Na kuomba na kufunga. Wewe ni nani? Na hata haufungi. Na hata kuomba ni dakika 2. Neno la Bwana unakuja sade. Hebu niambie moyo wako uko wapi kama hauko mbinguni? Unaambia Mungu, wewe Mungu kaa kando.
Mimi ninaangalia kama mama yangu naona kama hanielewi, baba yangu hanielewi, hii serikali iko namna hii, iko namna vile. Huyo ni moyo wa kujiinua na kujiona. Ni moyo hauwezi ongozwa na Mungu, unataka kujiongoza usiku na mchana. Na ndio jicho hilo kubwa hivyo linaona tu uhatari na shida. Bwana asifiwe. Toka huko uone vyema. Toka huko uone vyema. Uache kuona shida ile uko nayo, uone mema yale Mungu amekufanyia kuwa hapo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio moyo wa Mungu. Hiyo ndio moyo wa Mungu. Tuko pamoja? Najua wakati tunahubiri mambo kama haya mnaulizaka, sasa naye pastor anataka kutuambia mtu asiseme vile kuko. Nani haoni vile kuko? Biblia inakwambia ufungue macho ama ufunge. Biblia inakwambia ufungue macho ama ufunge. Funga. Nini unaona? Yesu akasema, waonao nitawafanya nini? Nitawafunga. Na wasioona nitawafungua. Bwana asifiwe. Ujue hii jambo anafanya katika maisha ya kiroho. Hiyo ni topic. Anafanya katika hali ya kiroho. Wasioona atafanya waone. Wataona mabaya ama wataona mazuri. Watafanya jina lake liweze kuinuliwa kwa sababu ya kazi yake, wakaona. Haleluya. Wanaoona watavubwa, waweze kuwa wapumbavu. Haleluya. Waache kuona mambo yale wanaona, ndio waweze kumuona yeye moyoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale tunaona ni yetu, na yeye hana shughuli nayo, na ndio watu watawika, wawike, wawike, wawike na masiku ikwishe. Bwana asifiwe. Wewe bora Mungu anajua unakula. Bora unakula na una Mungu hajali. Na anajua mdomo wa mwanadamu hauwezi kosa kufanya hayo yote. Walianza kwa wana wa Israeli. Tutoke hapo. Tuangalie huo mstari, hiyo nafasi ninasoma katika hiyo tu kitabu ya Mark 10:29. Mark 10:29. Katika kitabu ya Mark 10, Mark 10:29. Hebu soma.
Mark 10:29. And Jesus answered and said, Verily I say unto you, there is no man that has left house, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or land for my sake and the gospel's, but he shall receive an hundredfold now in this time houses and brethren. But he shall receive a hundredfold now in this time houses and brethren and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the world to come eternal life.
Huyu ni nani? Biblia inanena juu yake. Ni Esther. Esther aliangalia mambo yote yote akaitupilia, akasema nitafuata Mordekai, nitasikiliza Mordekai. Lakini Vashti alikataa kusikia Ahasuerusu. Alienda juu ya Ahasuerusu, na Ahasuerusu ndiye alikuwa kiongozi wake, akakamkataa. Lakini Esther, hata kama moyo wake haukuwa unataka kutawaliwa, aliukomesha. Bwana asifiwe. Wakati alipoukomesha, akatupilia everything, akaondoa kila kitu katika surrounding, akatazama tu Mordekai, akamtazama tu Yesu. Wacha tuone, wacha nisome. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Hiyo haijakwisha, ndio iko na kale kitu pale chini. That. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake Na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hebu nisomee 30 kwa Kiingereza, kuna neno hapo ningetaka kuona.
But he shall receive a hundredfold now in this time, houses and brethren and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the world to come eternal life.
Yeah. Bwana asifiwe. Kulingana na neno la Bwana, mtu yeyote yule atakayejitambua aweze kuelewa mbele ya Kristo ama mbele ya Mungu, sana sana wacha ni sasa niseme mbele ya Mungu, kwa sababu mtu yeyote yule ako ndani ya Kristo hana nafasi ya kujiinua wala kuona wala kujitambua, sababu ni Kristo anayemuongoza. Wakati mtu yeyote yule anayetazamia Mungu, kile kitu kinakuanga ndani yake kila saa, kila dakika ni moyo wa kujiinua. Haleluya! Moyo wa kufanya nini? Na wakati wote ukiambia Mungu mtu kama huyo, wewe unajua haujui njia ya kuingia katika uzima wa milele. Anakuambia mimi naendaka kanisa, mimi nasomanga Biblia na ubanga, mimi ninajua Yesu alikufa msalabani na akatusamehe dhambi. Na ukimuuliza, na unatubu kila siku? Mtu anafaa kutubu. Bwana asifiwe. Ukimuuliza, na dhambi umesamehewa namna gani na ilichukuliwa namna gani? Si Yesu alienda msalabani akamwaga damu? Haleluya. Na wakati alimwaga damu, hata ukimuuliza hakuna kitu anajua. Hao ndio watu wale wanasema wanaenda mbinguni kwa sababu ya imani, na hiyo imani hajui inanena juu ya Kristo Yesu yule ako pale msalabani, na haiwezi kumfafanua. Hiyo ni imani ya ulimwengu. Imani ni aina mbili. Faith ni aina mbili. Kuna faith of kile nini? Faith ya world na faith ya Mungu. Wĩtĩkio nĩ maita merĩ. Wĩtĩkio ũrĩa ũratũra naguo, ile imani ulikuwa unaishi nayo wakati ulikuwa katika dini, hiyo ni imani hata saa hii imekushindisha katika hali ya utumwa. Na kuna faith ile wakati wowote utakapoamini kuandamana na Kristo, mambo yale unayoyatafuta ama yale unataka utayapata. Salimia Mama Diana, mwambie tunampenda, na umwambie anasoma Biblia asitusomee usingizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Esther aliondoa kila kitu katika maisha yake. Na hebu nikwambie, kwa sababu hapo sasa unaweza stuka, niondoe namna gani? Hata mami, hata baba, hata mali. Usiwe na kitu chochote utaweza kuweka mbele zako ati kiwe kimeinuka kuliko neno la Bwana. Haleluya. Kiwe kinakuchangamsha mpaka haulali, ni vile unasikia umekasirika ama uko na meto ya furaha. Kitu chochote kinakutia katika hiyo hali, unakuta masaa mawili umekosa kufikiria juu ya Mungu, umefikiria juu ya mambo hayo, ujue uko katika utajiri, aidha utajiri mzuri ama utajiri mbaya. Bwana asifiwe. Na kusema utajiri mzuri ni kwa wale walio na utajiri wa mali, na kwa utajiri mbaya ni katika maskini, wale wanajiona wao ni maskini, kwa sababu Mungu akikutazama wewe unasema mimi ni maskini, mimi ni maskini, hata sina hela. Wewe ni tajiri mbele kwako, wewe kwako ni maskini, lakini mbele za Bwana anakuona ukiwa tajiri, tajiri mwenye hawezi badilishwa, tajiri mwenye anaongozwa na mawazo yake, sababu hivyo sio hivyo Mungu amenena ndani ya neno lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitu kingine ningetaka tuweze kuangalia ni katika kitabu ya Esther 4. Katika kitabu ya Esther 4.
Esther 4:14. Angalilia huyo mstari. Esther 4:14.
Esther 4:14. For if thou altogether holdest thy peace at this time, then shall there enlargement and deliverance arise to the Jews from another place. But thou and thy father's house shall be destroyed, and who knoweth whether thou art come to the kingdom for such a time as this?
Haya. Hiyo ni 14 eh?
Yes.
Ya Kiswahili? Anawadoka walekia. Yeah.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana asifiwe. Tunaangalia tunaona ya kwamba kama vile tumesoma pale juu tukaona ya kwamba alipoteza mawazo yake yote, si ndio? Aliondoa kila kitu ndani yake, akaweza kufuata maagizo ya nani? Ya Mordekai. Sasa hapa Esther ananenewa na Mordekai, anahatarishwa, anaambiwa Esther, usifikirie vile unafikiria, huyo ni Mordekai anaongea. Esther, Wayahudi sasa uhatari umekuja. Na ukikosa kutambua uhatari ule uko, utakalia kitu ukifikiria ate huu uhatari wewe utakuacha. Bwana asifiwe. Akasikiliza maneno ya Mordekai, akakubali kuongozwa, na wakati alipokubali kuongozwa ndio aliweza kusimamia mstari mwingine nitamwambia. Wacha kwanza ni usome huo. Mama Sam utatusomea na Kiingereza na Kiswahili na Kikuyu. Huo mstari wa 14. 14 nitausoma na Kiswahili hata mimi, lakini kwanza tusomee na Kikuyu hapo.
Nĩ ũndũ-rĩ, menyai atĩ wee ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩmekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ.
Ya. Kwa nini? Ngoja. Kwa nini Mordekai anaambia Esther namna hiyo? Esther ameshafanywa kuwa queen. Haleluya. Na sasa akiwa pale katika nini State House, yeye amekaa raha mastarehe akizungukiwa na wafanyikazi. Kila kitu ni kufanyiwa mpaka kuoshwa. Na huku nje nayo uhatari umetokea. Na yule mtu anafaa kuokoa wale wako nje ni yule ako katika palace. Na huyu ako katika palace amekalia kiti cha uqueen bila kufikiria. Haleluya. Ndio unaona tunakuambia toka katika your comfort zone. Sababu wakati umetoshelea mahali uliko, unaweza fanya watu wengi sana waangamie. Sababu nikiwa katika my comfort zone, sitaomba, sitahubiria watu. Ukweli ama si ukweli? Sitafanya watu wengine waweze kutambua njia ile wanaenda nayo ni mbaya, ama hata sitaweza kufanya mtu alikuwa haelewi huu ni moto anacheza nao. Nikikuja kwake nimwelezee uhatari wa hiyo kitu anaguzaguza. Kama vile sasa tulikuwa na watoto jana, si ndio? Si tuliongea mambo mengi, tulihatarisha mioyo ya watoto. Sasa kama ningekuwa katika nafasi yangu ya kutosheleka, tungetengeneza huo mkutano. Ya wale walisaidika, walisaidikia pale, wale hawataki walienda na shida zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye Mordekai akawa yeye ndiye amesimama kama chombo cha kufungua jicho la nani? La Esther. Wakati wowote mnapotuona hapa mbele, mjue Mungu ametuleta hapa tukiwa jicho La kufungua, tukiwa chombo la kufungua macho yenu, Mama Joy. Tuko hapa kama chombo cha kufanya mawazo yenu iweze kufikiria sasa, itoke katika nafasi ya kujifunga na nafasi ya ujinga, nafasi ya kutoelewa, haujui. Wakati ule unafikiria unajua, unatolewa hapa unaingizwa pale. Mordekai akasimama katika hiyo nafasi, akamwambiaje Mama Sam? Wacha tusikie, alafu nisome Kiswahili kwa wale hawasikii.
Ayahudi nĩmekuona kĩhonia gĩtherũkĩte na handũ hangĩ, ona mahonokio.
Yeah. Yes.
No rĩrĩ, we mwene o na nyũmba ya thoguo nĩ kũniinwo mũkũniinwo biũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu unafaa kuangalia. Usifikirie kwa sababu wewe ati hapa tukiwa na huyu mtumishi wa Bwana tujiringe ati kwa sababu sisi ndio founder wa Well of God Ministry, Mungu atatuondoa na kuletwa mwingi. Kazi ya Mungu hakuna wakati inasimamanga. Mordekai akaambia Esther, Esther, usifikirie ukikosa kuokoa Wayahudi, Mungu mwenyewe hatajipatia, hatapopata uponyaji kutoka nafasi hiki, hatakosa mtu wa kusimama katika hiyo mwanya. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Pastor Maina jana akanipigia simu, akaniandikia message, alikuwa amepiga na mimi sikuwa naziona, nilikuwa kwa kazi. Akaniandikia message akaniambia pesa ile nimepata ni hii. Ulinipigia simu. Sijui iliendaje, kama ni wewe uliibiwa ama ni mimi ama ni ile message. Sikumbuki, kuna mambo kama hayo iliendelea. Lakini akaniambia pesa ile nimepata ni hii. Nisifanye namna gani sasa, tukaambiana vile atafanya. Wakati alikuwa ananiambia, yeye alikuwa anaangalia gari. Alikuwa anaangalia gari. Hii pesa haki si ni kidogo sana. Wakati aliniambia hivyo nikamwambia, hata saa hiyo alikuwa ameniambia kidogo kuliko ile alinitumia. Nikamwambia, Pastor, Mungu atajifanyia kazi yake. Nilikwambia hivi, Mungu ndiye anajifanyiaga kazi yake. Biblia inasema ukikataa kumwibia mawe itamwibia. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikamwambia usiwe na shaka. Na wale wote wametoa, nikamwandikia message wa nini ya kuwabariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, acheni nimwambie please. Ukikosa kusimama katika mwanya ule Mungu anataka usimame, ufikirie huyo mwanya utaanguka. Wacha nikwambie, nguvu maradufu. Hata haingekuwako wakati pengine ungeendelea. Kuna kuwa na uwezo mkubwa sana na nguvu nyingi wakati wewe umekataa. Haleluya. Mungu anajionyeshana kwa njia nyingine ya ajabu. Na niĩ kĩta makagio nĩ wĩra wa Ngai. Niĩ ti niĩ ndutaga. Sifanyangi, ni yeye anafanya. Bwana asifiwe. Na siwezi ingia katika shimo nikijua hili ni shimo ninataka kuingizwa. Ama kuna mtu anataka niweze kuwa na moyo wa utawala wa ulimwengu ndio nimveve. Umenielewa? Siwezi. Nikiona hapa kuna favor ya wewe unataka niingie hapo, siwezi. Hebu ambia watu waseme neema. Umekuja kumalizia neema. Haleluya. Sawa, ni dakika mbili tuseme. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu. Biblia Mordekai akamwambia Esther. Si unaona Esther, hata Esther alikuwa na moyo wa kujiinua na kukaa katika comfort zone. Hawezi ambiwa jambo kama hilo kama ako na moyo kama wa Mordekai. Haleluya. Wakati wowote sisi hatukuangi na moyo kama wa Kristo. Tutikoragwo na ngoro ta ya Ngai kana ya Jesu. Hatukuangi na moyo Uponyaji ya Wayahudi kwa njia nyingine. Haleluya! Na ukweli, ukweli kabisa, si Mungu alikuwa anatafutia Wayahudi nafasi. Kwa hivyo hata kama Esther angekataa, Mungu angekosa kupata nafasi nyingine. Haleluya! Nakwambiaga uvumilia katika nyumba yako, hata kama mateso ni kubwa namna gani, Mungu atajitafutia njia ya kuiponya. Tuko pamoja? Haleluya! Ni kusoma Biblia tu na ukubali kufafanukie. Vumilia. Kaa. Na kusema vumilia sio kusema ya kwamba uvumilie kifo. Haleluya. Wewe ile jambo kazi unafaa ni kuangalia amani yako itapatikania wapi. Ndiyo kama mwaki understand. Amani yangu ndio niendelee na kumshukuru Bwana. Nikiwa na amani nitaipatia wapi? Itakuwa pande gani? Hata kama ni Nakuru nitaenda. Hata kama ni nje ya nchi nitaenda. Amani yangu na Kristo iishi. Tuko pamoja? Haleluya. Tuwe hamwe. Ile kitu unafanya ya kwamba amani yako, neno la Bwana wakati linapoingia ndani yako linafaa nafasi kubwa sana ndio uweze kumuinua aliye juu. Bwana asifiwe. Haujafungiliwa mahali hakuna amani. Bwana anahitaji moyo ulio na amani ndio uweze kumfanyia kazi. Ukiwa hauna amani hauwezi fanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Biblia sasa tutaifafanua kinagaubaga vile inanena. Hakuna kitu tutamficha. Haleluya. Mbeleni haikuwa inafafanuliwa kwa sababu watu walikuwa wanataka kuichukulia tu vile wanataka na iwaveve pande moja, ndio wengine wafinyilie wale wengine. Bwana asifiwe. Esther, Mordekai akamwambia Esther, nakwambia yenyewe mimi ni anko yako, lakini Esther, nafasi hii ukikosa kuichukua kulingana na vile Mungu alivyo, na ndio uweze kujua ni ukweli. Esther aliponea kifo akitafuta amani. Tafuta amani hata kama ni ndani ya hata kama ni ndani ya kifo, tafuta amani. Tafuta amani ya moyo wako mahali itapatikania. Fuata. Acha tuone kama Esther hakufanya hivyo. Tukiendelea na huo mstari inasema ya kwamba ati kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia ingine. Hiyo njia ndio ilikuwa inafaa. Hiyo njia yako ndio ilikuwa inafaa, kwa sababu ndio ilikuwa imefanya uweze kuingizwa kwa nyumba ya mfalme na uolewe na mfalme. Ukileta ujinga, Wayahudi watatafutiwa njia ingine na wewe kwa mfalme utaondolewa. Mmenielewa? We usijaze na wokovu wako, utaondolewa katika wokovu wako na utapata shida na utakula shida na Mungu hatakuelekea. Kana mrenda kuga atia? Hebu nimwambie kitu moja. Vashti hakuondolewa kwa nyumba ya mfalme. Momwaigua. Vashti, na ndio ninaambianga wamama, hata kama umeondoka kwa mumeo, ujue ya kwamba hamjaachana na nani, usiende na huko kujichafua. Mama mwingine nikawa ninamzungumzia, akafukuzwa na bwanake hapa Nairobi, hata anazisikia kama anaisikiliza, lakini hakuna shida. Akawa mumewe amemfukuza, sasa ni 6 years. Na wakati mumewe alimfukuza, tukapatana naye akaletwa kwangu, ni wa kanisa ya Murang'a. Kwa hivyo anajua ni nani, hata wao wakisikia watajua ni nani.
Nikamwambia mama, wewe kaa chini, amekufukuza wacha kwanza niongee na yeye na tujaribu kusuluhisha haya mambo. Wakati alisikia ni pastor wa bibi yake, akasema hapana, yeye hataongea na mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati alisema hivyo, nikamwambia sawa, hakuna shida, lakini ujue huyu msichana ni wewe umemkataa, lakini ulimwengu haujamkataa. Ulimkataa ndio akaangamie, lakini ameanguka mkononi mzuri. Sasa amekuja na tukapatana. Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi. Oh, wewe ni yule wewe wa kwa ndugu. Anwana kugiturugo. Nikamwambia yes. Akaniambia kwanza nampatia nafasi. Nasikia kwanza kukaa hivyo. Nikamwambia wakati kama huu haufayani, tukaongea vile tuliongea. Lakini wacheni nimwambie watu wa Mungu. Huyo mwanamke nikamwambia wewe sasa tafuta kazi ya kufanya. Uzuri akatafuta kazi na akapata, na akawa anafanya kazi huko kwa plot Kilele. Na akafanya vizuri sana. Akiwa pale Kilele akiwa na miaka 3, mwanaume mwingine akakuja. Wakaongea. Na wakati waliongea hakuniambia, mimi sikujua, wacheni nimwambie. Kwa sababu alikuwa anajua kulingana na vile nimemfundisha, kuna mambo hawezi niambia. Na akakaa, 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 akakaa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 3 tumemaliza pamoja akiwa ametulia. Mwaka wa 4 sasa akapatana na mtu akamwambia atamuoa. Na wakakaa, lakini mimi sielewi. Lakini hiyo hata singetaka kuelewa. Mumesikia? Singetaka nini? Singetaka na singetaka kujua. Kwa sababu mahali nitajulia hakutakuwa kama jana vile kuliku. Naye alificha, akaficha mpaka miaka 2 mpaka akaolewa. Na wakati aliolewa, kanisa ni kawaida tunakuja, akaniambia pastor, ninataka kuongea na wewe kidogo. Nikaenda. Akaniambia unajua nini? Mimi niliolewa. Nilicheka. Nikamwambia ile kitu nimekwambia haki. Usiende kuzaazaa hapo. Ujue wewe vile ninakwambia wewe ni mke wa mtu. Lakini akiwa kwa yule alipenda, mimi nitawatoanisha. Hata kuna uwezekano haiwezi, kwa sababu moyo umeamua. Haleluya. Na moyo wake si moyo wangu. Na akakaa. Juzi this year, last year, mumeo akaanza, wakati mumeo alisikia ameolewa, akaanza kunitafuta. Lakini alinitafuta mpaka wa sasa hajawahi niona, sababu mimi sina haja. Bwana asifiwe. Wacha mwanamke akae katika amani yake. Sasa juzi akampigia bibi yake simu, anaongeaga hata mtoto walipeleka pamoja, lakini naye vile tu nilikuwa nimeambia bibi yake usiende kuzaazaa hapo. Alimwambia vile wanaambiananga aki na ndugathiĩ gũciara. Amwĩrire ndũgathiĩ gũciara kũu. Atĩrĩrĩ, no amũheire rũtha? Nani alimpatia ruhusa ya kwenda kuolewa? Ni yeye. Mambo mengine mnaona tunafanya. Sasa wakati sasa mtoto wakaenda na sasa mtoto ako, I think ako form 3. Alikuwa anamwambia na usikubali kuzaa. Aramwira eko ekwa muthuri ũngĩ. No athuri rĩmwe tigagai kuona ta mwĩna hinya. Mũtirĩ maũndũ mangĩ magĩkĩka. Nĩ mwanyita? Rĩu aramwĩra ekwau. Na ndaramũragĩra kũu bara kana kĩ? Atĩ ugage atĩrĩrĩ, ngũkũhũra ngũrage, uma kuo. Aca, ona aramwĩra no gĩikara kũu, ũmenyage we nĩwe mũtumia wakwa na niĩ nĩ niĩ ithe wa ciana ciaku. Kamwambia hapana, wacha nikwambie, mimi yule nilipenda siwezi muacha. Akamwambia akarudi. Juzi Hata nilikuwa nimekalishwa last week. Leo ni arathaithana mutumia oime, mwanamke atoke kule kwanza arudi kwao akaekae, ndio waende na wazee wakamchuku. Wewe unaweza advise huyo mtu namna gani? Niĩ ndĩthũkangagia ĩngĩ nyume. Ũngĩmũ advise atĩa akorwo nĩwe Pastor Maina?
Hararitũha.
Aha, ũngĩmwĩra nĩ hararitũha, ĩtiguo?
Hararitũha.
Unaona? Mimi nilimwambia kama hakuji mkae chini na yule alikuona wewe unafaa, akutoe mkononi mwake. Pale naye alimwambia, unajua hata ukiniambia nitoke, si umeniambia niende kwetu kule tu alinitoa, si ndio? Atakuwa akikuja hapo na mimi ninajua wewe utakuja na mtauania wapi? Ate kana tiguo? Atakuwa akikuja na huyu anakuja. Si huyu ni bibi ya watu wawili. Na sasa mtauania wapi? Ile kitu utafanya, nakwambia ndĩrakwĩra maũndũ maya wega. Ile kitu utafanya, akamwambia yeye, akaambia bwanake halisi, fanya hivi. Kama mnanitaka mchukuane na watu wenu, mkuje mahali niko, mnitoe mahali niko, mkinitoa hapo direct Nairobi. Direct Nairobi. Lakini mimi siwezi toka hapa, niko katika amani, nirudi mahali unataka nirudi. Nirudi ate mukae kae ndio Ukikuyu. Ukikuyu ni nini? Ukikuyu ufanye kazi ndio tukutoe kwenu. Kamwambia sahau na usahau sana. Na niĩ ndĩramwĩra rĩu nĩ niĩ kanua gakwa. Ũikare kũu tondũ niĩ ndikenda gũka gũthikaro. Ukae huko kwa sababu mimi sitaki kuzika wanaume. Wamekutana huko wote wawili, wapigane kana tiguo, wapigane wauane. Na hata mkipatana haukuniambia, ukiolewa haukuniambia. Mathisi sio mathisi mtaniitia. Andũ agima rĩ, no ngĩma control. Nani anaweza control mtu mzima? Eh? Vile umeamua, umeamua. Sasa mimi pastor ni kukaa chini nijiangalilie bora. Itaingia pande gani? Haleluya. Ikiingia pande hii right, niko hapo niombe. Ikiingia pande hii ni right, niko hapo niombe. Mimi sina shida. Haleluya. Mwani mwanyita. Maũndũ maingĩ mwĩkaga nĩ mũnjĩraga. Ithuĩ mũtinjĩraga mwĩ thĩinĩ wa marima. Rĩu niĩ mũkayaga headache. Headache ya nguvu. Bwana asifiwe. Esther akaambiwa, Esther, ukikosa kusimama katika mwanya wakati kama huu, ujue Mungu atatafuta. Alimtupa akifikiria Mungu hawezi mtafutia. Yeah. Nĩmũraigua? Ngai oĩ gũtwarana na andũ arĩa mena ngoro. Ngai ndaroraga ũikaire atĩa, nĩ waigua? Atĩrĩrĩ, wĩ mũmaraya. Rĩu ta mũtumia ũranyitĩtwo agĩtharia. No rĩrĩ, ni nani amekaa chini ya miguu ya Yesu akigojea mashtaka Yesu aweze kuijudge? Ni maraya. Haleluya. Amekaa wapi? Mbele ya Yesu. Wale wazuri, wajuaji, watawala wamefanya nini? Wameondoka. Haleluya. Yesu atasaidia wale wameenda ama yu wako hapa. Fikirieni sana. Hata kuwe kubaya namna gani, kuwe kubaya ama kuzuri namna gani, usitoke miguuni mwa Yesu. Yesu atakusaidia. Mungu atakushughulikia. Haleluya. Mungu atakushughulikia kwa njia ya ajabu, na watu wataona kama Mungu ni mwaganu. Andũ marionaga Ngai te mwaganu, wataona kama Mungu anatetea, lakini ni moyo ameangalia katika kitabu ya Yeremia, akaona huu moyo ndio Wayahudi watatafutiwa nafasi na wataondolewa katika hali, lakini wewe, si ndio alimeambiwa, wewe na nyumba yako mtakufa. Kama Mordekai alikuwa anamwambiaje? Mimi na wewe tutauawa. Mimi na wewe tutafanywa nini? Tutauawa. Tuko pamoja? Neno la Bwana ndio lenye hekima, wewe hauna hekima. Neno la Bwana ndio kiongozi, wewe hauna uongozi wowote. Bwana asifiwe. Wakati alikubali kusikia tu msemo wa Mordekai kama Kristo, pasta kuna kitu alisema ati wakati ule mwanamke alizikwa akizini, aliambiwa aje, enda na usifanye dhambi tena. Nini alipewa? Power. Bwana asifiwe. Alipewa power, akapewa authority ya utawala wote wa mbinguni. Haleluya. Naye Queen Esther, wakati tu Mordekai alimwambia hivyo, si amesimama kama Yesu, alimpatia power na authority ya kutawala mfalme. Umepewa nguvu na uwezo wa kutawala Mungu. Mbele za Mungu umepewa, kwa sababu Mungu ni neno lake tu, utaenda nalo mbele yake. Akiona neno anakufanya. Hey! Mmeshika kitu? Mungu anataka tu neno limetoka kinywa cha Yesu. Akiliona anaona Yesu anakufanya. Lakini enda kwake empty. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio utachukia kanisa. Ndio utafikiria utawala wako unaweza tawala kanisa. Pengine pastor waweze kuwa hata wao hawana akili timamu, wanakaa kama fasiti. Angalia katika tukisoma tu mambo ya Esther. Tumesoma verse 14, eh? Nisome 16. Inamuhusu tu Esther.
Verse 16. Go, gather together all the Jews that are present in Shushan, and fast ye for me, and neither eat nor drink 3 days, night or day. I also and my maidens will fast likewise, and so will I go in unto the king, which is not according to the law, and if I perish, I perish.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe Kiswahili.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Haleluya.
Amen.
Nani sasa anatawala? Nani ameingia katika utawala? Esther. Wakati alisikia sauti ya Mordekai alipata nguvu, lakini mbeleni kulikuwa na vita. Unaona, kulikuwa na vita ati mimi queen kuawa ati sasa hakuwa anaelewa Mordekai anataka afanye nini, ni atoke katika ufalme ama ni afanye nini? Lakini Queen Esther akawa na ufunuo mpya. Tunakujaga ndani ya nyumba la Bwana ndio Mordekai atupe ufunuo mpya. Servant ikupe ufunuo mpya ule ukikuangamia, vile ukiangamia jana, leo ukielekea kuangamia unabadilishiwa hali yote kwa sababu ya hekima ya Mordekai Christ, neno la Bwana, word of God. Sasa hata kama kulikuwa na conflict katika ule mstari wa 14 tumeusoma, but 16, hallelujah, yeah, Esther akadecide na moyo wake. Hallelujah. Tunakuja ndani ya moyo na ndani ya nyumba la Bwana, wakati neno linaingia ndani yetu, tunapata nguvu ya kudecide vile tunafaa kufanya. Hallelujah. Yeah, Bwana asifiwe. Wakati tu sauti ya Mordekai iliingia ndani ya Esther, Esther akaamua, yes, nitafanya kitu, nitafanya kitu, nitafanya kitu. Hallelujah. Muda tunakaanga bila kufanya kitu, Ya Mordekai haijawahi kubalishwa kukaa ndani yetu. Hatujakubali kuongozwa na Beatrice. Hatujakubali kuongozwa Beatrice na sauti ama neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukiangalia neno la Bwana kwa sasa, tunaona wakati tu alisikia sauti ya Bwana, hali zote zikafanya nini? Ndani yake hali zote zikabadilika. Na wakati zilipobadilika, akafanya nini? Akaamua kuamrisha mpaka Mordekai akamwambia, enda uambie Wayahudi wote wafunge na waombe. Enda uambie Wayahudi wote wafunge kwa niaba yangu. Si ndio alisema, nyinyi mnafungaga kwa niaba ya watumishi, mnaombaga kwa niaba ya watumishi, ama ni kuwatafutia jehoma ya kuwatandika? Ni kuwavunja moyo. Alisimama kati akawaambia, enda uambie wote waniombee. Mtumishi asiwe asiyoombewa kuna shida, lakini wakati wowote anaombewa mambo inaenda sawa sawa. Bwana asifiwe. Nao Mordekai akaenda akaamurisha Wayahudi wote wafanye nini? Waweze kusimama kwenye mwanya, waombe siku tatu na wafunge. Esther akadharau ukwini, alidharau ukwini kabisa, alidharau kila kitu katika maisha yake kabisa, alidharau. Na wakati alipodharau siku tatu akafunga pamoja na wale wajakazi wake wale walikuwa wanamwangalia. Sasa akasimama siku tatu wakati zilikwisha, hapo ndipo alienda mbele ya mfalme. Na wakati huo haugeenda mbele ya mfalme kama siku zako za kwenda mbele ya mfalme hasijafanya nini? Hasijafika. Alienda mbele ya mfalme, naye mfalme kumuona veva veva. Ukikaa chini ya uongozi na ukae chini ya utawaliwe na watumishi wa Bwana, na kuambia mtu wa Mungu, veva ile utakuwa nayo hata wewe hautaamini. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba hiyo 16 tumeiona na vile ameamrisha. Wakati huo alisikia hivyo kutokana kwa Mordekai, aliweza kufanya maiti yake mara moja iweze kuangalia kile kitaweza kuleta yani tofauti katika maisha yake na katika ufalme ule ako ndani yake. Haleluya. Ndio mnasikia ni lazima sheria ivunjwe. Sheria sio sisi tumevunja ya kusema ati usiibe, usizini ama hizo zote. No. Ilivunjwa na Esther. Ilivunjwa na nani? Ile sheria ilikuwa kwa mfalme, Esther aliivunja mara moja. Na ile sahihi ilikuwa imewekwa. Esther akaambia mfalme, sasa ni wakati wa kubadilisha sahihi. Kwa sababu Mordekai Haman alikuwa ameweka sahihi ya sisi tukufe. Sasa ninataka sahihi nyingine ya kufanya nini? Naye mfalme akamwambia, enda muandike barua kama vile tu Haman aliandika, na nyinyi endeni muandike yenu, Wayahudi wote waishi. Na wakati ule walienda wakaandika, sahihi ilikuwa pete ya mfalme, akaichukua. Na wakati alipoitoa akaweka ile barua kama vile aliweka wakati wa Haman. Hiyo tu ndio ilitumika kuweka wakati wa nani? Wa Esther. Wayahudi wakaishi. Biblia inatuambiaje? Niko karibu kumaliza hata kama si message itakwisha. Biblia inasema ati hata kama mimi naweza enda kwa mfalme nife kwa sababu ya sheria ile imewekwa, nita make sure nitasimama na gospel. Haleluya. Nitasimama na neno kutoka katika kinywa cha Mordekai. Hiyo ni kusimama na gospel, ni kukaa chini na kukubali kuongozwa. Haleluya. Ati nitaishia gospel. Nitaishia gospel. Hata kama inaonekana kuna kifo, hata kama inaonekana Mfalme. Haleluya! Lakini nitaishia gospel. Akaamua. Na wakati aliamua, siku tatu zikakwisha. Wakati siku tatu zilipokwisha, hapo nataka kumwambiaje, ni vyema sana wewe na mimi tuweze kuishia gospel. Ulimwengu hauna amani, lakini ndani ya neno la Bwana kuna amani. Bwana asifiwe. Kuna tegemea na vile umeseti your heart or mind. Usiiete atia ufalme utalia ndani yako ama hautalia. Na hiyo ni kusema ya kwamba shetani wakati mwingi ukikosa kuangalia, wakati umeamua ya kwamba nimeingia ndani ya gospel, hakuna kitu kinakuaga na uhatari kama gospel. Gospel inapigwa usiku na mchana. Hata watu wa mnaona hawako wamekomeshwa kwa sababu ya gospel. Bwana asifiwe. Mtu akiamua na moyo wako, mimi nitaishia Kristo, mimi nitakuwa chini ya mamlaka ya Kristo. Biblia inataka ati shetani wakati wowote anatudanganya ati tukiingia katika ndani ya nyumba la Bwana tutakuwa maskini ama tutakufa. Na watu wengi wako na hiyo hati, ati nikiingia katika kanisa nitakwisha. Unaona? Ama ukikaa wakati ule unavunja vunjwa ndio uweze kutengenezwa vyema, wewe unaona kama umeingia katika kifo. Wewe unaenda katika utajiri, unaacha ufalme wa mbinguni ukiendelea. Ati watu wanafikiria kama wa gospel itaweza, ati wanafikiria gospel ni difficult, haiwezekani. Unaona? Na sasa kwa sababu ni gumu, naweza kufa, naweza isha fedha zangu nini? Niambiwe niende fellowship, niambiwe nifanye hivi. Sasa mtu anakuwa na ile hati kwa sababu shetani ameingiza mkono wake. Fasiti shetani alimtembelea tu mara moja na akaweza kuharibu kila kitu. Lakini wakati Esther alidecide mambo yote kuishia gospel, Esther 5:1 and 2. Soma Esther 5:1 and 2. Ningetaka tuweze hiyo ingine tutaendelea nayo. Ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sababu masaa yetu. Esther 5.
Esther 5 verse 1. Now it came to pass on the third day that Esther put on her royal apparel and stood in the inner court of the king's house, over against the king's house. And the king sat up upon his royal throne in the royal house, over against the gate of the house. Verse 2. And it was so, when the king saw Esther, the queen, standing in the court, that she obtained favor in his sight. And the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. So Esther drew near and touched the top of the scepter.
Yeah, wakati ule alifunga na akaomba, aliamua sasa hii ni kifo. Umesikia? Hii ni kifo. Hata Esther si unaona atenife ama niishi. Hiyo ndio mawazo yale inakuwaga na watu. Hata Esther alisema, nifungieni wakati nimeamua either kufa ama kui. Hiyo ndio ile hali ile inafanya watu kanisani, makanisa waweze kuondoka katika makanisa, waweze kuwa na uoga, kwa sababu wakati wanaona kama vile walikuwa wanafikiria hawajapokea, wanaanza kuona kifo. Kifo ni uoga. Wanaanza kuona kanisa hata haina vile nilikuwa ninafikiria, kumbe hii, kumbe ile, kumbe haya. Unaona? Sasa unakuwa na uoga, unatoka. Hata Esther msemo wake wa kwanza wa kwenda kusimama kwa mfalme alisema, mniombee wakati huo nimeamua, nimedecide either niishi ama nife, lakini nitasimama mbele ya mfalme. Naye Mungu alikuwa tayari kuprotect nani? Esther, kwa sababu ya uamuzi. Uamuzi wako ndani ya Mungu unafanya uweze kuishi, unafanya uweze kuinuliwa, unafanya uweze kubarikiwa. Lakini Mungu alimprotect. Bwana asifiwe. Akafanya akaweze kupata favor mbele ya nani? Ya king. King hakuangalia kalenda. Tuko pamoja? King hakuangalia kalenda ya kwamba hafai kuja kwangu wakati kama huu. Hiyo ndio kuvunja sheria.
Sheria ile Musa alituletea tunafaa kuivunja mara moja, tuchukue sheria ile ilikuja tu na Yesu mbili, only two. Lakini hizi zingine zote 613 tunafaa zote kuzikomesha. Esther akaamua nitaenda mbele ya mfalme, haijalishi itakuwa namna gani, either nife ama niishi. Wakati Esther alienda, alisimama mbele ya mfalme, alisimama tu mwanzo wa lango pahali pale. Sasa mfalme anaangalia. Esther akasimama, na wakati alisimama, mfalme akiwa pale kwa balcony akamtazama. Ndani ya Esther, ndani ya Ahasuerusu, Esther akapata viva. Haleluya! Hakukumbuka kuangalia kalenda, ni time gani hii. Wakati umekubali kuongozwa na neno la Bwana, wakati umekubali kuishia neno la Bwana, Mungu hatakagi kujua ni wakati gani. Mungu hatakagi kujua ni wakati gani, wakati usio mwema ama wakati usio mzuri. Unaona hapa, huyu mwanamke alisikwa akizini, wakati huo ulikuwa mwema ama mbaya? Baba Yesu aliuona ubaya. Wakati umekubali kukaa chini ya mamlaka ya neno la Bwana uweze kuongozwa, Mungu hatakagi kujua ni wakati gani. Hata hatakagi kusikia wale wananena namna gani. Wewe ndiye uko mbele yake. Ndio namwambia kila wakati, kazi ya Mungu nitafanya na wale walio hapo. Bwana asifiwe. Akasimama mbele ya king, na kusimama tu mbele ya king akapata viva. Wakati wowote utakapoishia gospel, ujue sio ati hautapata persecutions, ziko ni mwaigua, kwa sababu hata wakati huu Esther ako mbele ya Ahasuerusu, barua iko tu right, iko tu nini, kirua kiruite kwirua, ni murakiona kirua kiria kiandikitwo Wayahudi wote wakufe. Bwana asifiwe. But persecutions haziwezi kosa katika maisha yako. Kwa hivyo ukitorokea persecutions, wewe ni mpumbavu. Wacha neno liweze kufanya kazi ndani yako, liweze kuondoa hayo. Ati wakati huo ndio Haman alikuwa anajiringa, watakufa, wataondolewa, wote wataondoka. Mordekai yule hataki kuniinamia, ni lazima akufe. Na unajua Haman ndiye alikuwa wa pili wa mfalme, lakini Biblia inasema ya kwamba ukumbuke kulikuwa tu na ile decree ile, sasa ni lazima iweze kuvunjwa. Unaona, ni lazima iweze kubadilishwa. Sasa naye Esther si ndio alienda akamwambia Ahasuerusu mumewe vile kuko vile nini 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 vile wanataka kuwa destroyed. Naye Mordekai, naye mfalme akamwambia ni barua ingine tu mtaandika kama vile iliandikwa, lakini mseme ya kwamba Wayahudi wote waishi, ulete mbele yangu. Naye Esther akamwambia nitaileta mbele yako uiweke sahihi kama vile uliweka wakati wa Haman. Unaona, Shetani alikuwa ameamua wewe ukufe na Mungu akatulia. Ilikuwa wewe ukufe, ilikuwa wewe usiishi, ilikuwa wewe uweze kuangamizwa, na Mungu alikuwa amepoa. Lakini wakati tu alileta mwanaye, barua ile ya kwanza ilikuwa imeandikwa wewe ukufe, ikaweza hata kama ilikuwa na shairi ya nani? Ya shetani, ya Mungu. Mungu akachukua yake tena akaweka juu. Tulikuwa wana wa kupotea, si ndio? Lakini sasa tumefanywa wana wa kuishi. Kupitia Kristo tukaambiwa tuishi. Kupitia Adam tukaambiwa tukufe. Tuko pamoja? Kifo wakati wa huyu mtu anaitwaje? Adam and Eve, tuliandikiwa sahihi ile iliwekwa ni tufe. Lakini wakati Kristo alikuja, sahihi ikabadilishwa, ikaambiwa, tukaambiwa tuishi. Haleluya! Wewe uko katika nafasi gani ya kuishi ama ya kufa? Bwana asifiwe. Barua yako imebadilishwa, haijabadilishwa?
Ilishwa. Haleluya! Sahihi ile iko katika barua yako moyoni mwako ni ya kuishi, sio ya kufa. Sijui kama mnaelewa. Sio ya kufa. Akaambiwa endeni muandike, sasa ni wakati wa kufanya nyinyi wote muishi. Haleluya! Hebu Esther 8:2. Esther 8:2. Esther 8:2. Hebu soma.
Esther 8:2. And the king took off his ring, which he had taken from Haman, and gave it unto Mordecai.
Yeah.
And Esther set Mordecai over the house of Haman.
Soma.
Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai, naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani.
Yeah. Yeah. Nani alikuwa anangojewa asimame kwenye mwanya ndio waweze kuinuliwa? Ndio uinuliwe na ndio ubarikiwe na ndio upokee mambo yale mazuri. Mtu wa Mungu, ngojea mambo machungu. Esther ni kifo kilikuwa kinawatazama, lakini baada ya kuingia kuishi katika gospel na kuamua kuishia Bwana, hali yote ikabadilishwa. Mambo yale yote ilikuwa imeandikwa na ikasajiliwa, ikaondolewa. Na wakati iliondolewa, ile sahihi, ile pete ilikuwa imepewa Haman, yule alikuwa chini ya Ahasuerusu, akatolewa ikapatiwe nani? Mordekai, mtu mwenye alikuwa metagwa gwikwatia agutahwo, walikuwa watumwa, walikuwa nini, slaves, mateka, walikuwa mateka, lakini mateka ndiye amefanywa kuwa mkubwa. Na ni nani? Ni kama nani? Joseph. Mateka ndiye amefanywa kuwa president. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wakati wewe umekataa ulimwengu na ukaamua kuishia neno, unafanywa kuwa mkubwa katika maisha yako ya kimwili na ya kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anakufanya mtu wa ajabu. Mungu anakufanya mtu wa ajabu katika maisha yako sana. Lakini kwa sababu ya haraka zile tuko nazo, ndio hatuone injili ikifanya kazi. Hatuioni ikifanya kazi. Mordekai akapewa hiyo namba 2. Na wakati alipewa akawa chini ya mfalme, yeye ndiye wa pili. Yeye ndiye wa pili, lakini ujue ni mateka. Na sisi tulikuwa mateka. Ni mwaigua. Tulikuwa mateka na tulikuwa tumeuzwa katika kifo, lakini Yesu akatutoa katika kile kifo tukaingizwa katika nuru. Haleluya. Na Biblia ikiendelea, Esther 9:1. Esther 9:1.
Esther 9:1. Now in the 12th month, that is the month Adar, on the 13th day of the same, when the king's commandment and his decree drew near to be put in execution, in the day that the enemies of the Jews hoped to have power over them, though it was turned to the contrary, that the Jews had ruled over them that hated them.
Yeah. Setani alikuwa anafikiria sisi ni watoto wake, lakini kwa dakika isiyojulikana tukafanywa watoto wa Mungu kumpitia Kristo. Watu wale wa hiyo nchi walikuwa wanafikiria wako na uwezo na nguvu juu ya Wayahudi, lakini wale walikuwa wanafikiria sasa kesho yake ni kuwamaliza wote na kuwaua. Ikawa opposite. Bwana asifiwe. Ikawa ni kuishi na wakapewa barua ya kuwaua Wayahudi, wakapewa nguvu na mamlaka ya kumaliza wale wote maadui zao. Haleluya. Wewe umepewa mamlaka na nguvu ya kumaliza wale wote wachezao na wewe ndani ya maisha yako. Haleluya. Lakini si kuua watu. Hapana, umepewa nguvu na mamlaka katika kiroho, kupigana na maroho na manguvu na maufalme na nini, na utawakomesha wote na hakuna kitu kitasimama mbele yako. Tuko pamoja. Siku ya Sunday tutaweza kuangalia Tutaweza kulinganisha haya na mengine yale tutakayosoma kutoka Sunday, ndio tumalize hiyo message ya kitabu ya Esther na hiyo njia, kwa sababu njia ni nyingi zile Mungu anataka tuweze kuhubiri. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo nakwambia ya kwamba mtu wa Mungu, mahali ulikuwa umerushwa ulitolewa. Haleluya. Sahihi ulikuwa ya umeandikiwa wewe mji wako ni kuzimu, ilichenjiwa ukaambiwa mji wako ni katika ufalme wa mbinguni. Wakati ulikuwa unaambiwa baba yako ni Ibilisi, hiyo jina likabadilishwa ukaambiwa baba yako ni Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati tunasimama hapa tunasema haki vile Mungu ametumia watumishi wake, mahali nimefika ni kwa sababu Mungu ametumia watumishi wake, nimefika mahali pa. Sababu ni lazima. Esther aliinua Mordekai, yule alikuwa anamfanya nini? Nao Wayahudi waliinua nani? Esther ama Mordekai? Ate Mordekai? Esther. Esther ndio aliwakomboa. Mimi ndio nitakukomboa kutokana na hali yoyote. Kana ni Yesu uroka haha oke kwarĩria. Mumenielewa? Ni lazima tuinue watumishi wa Bwana na njia yoyote. Tuko pamoja? Ni lazima tuinue watumishi wa Bwana na njia yoyote ile ya kuonyesha kuna Mungu anafanya kazi ndani yao. Haleluya. Kupitia watumishi wa Bwana nimetolewa katika kiwango hiki nikapelekwa katika kiwango kingine. Tuko pamoja? Nĩ mwaigua mwaga gũtũma tumenyekane, mumenye andũ matigatũmenya. Mkikosa kufanya tukose kujulikana, watu hawata. Mimi nilikuwa ninashindwa, kwa nini tunaambiwa tuinue pak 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 pak? Kumbe tukikosa kuinua pak pak hatajulikana na ufalme hautapanu. Kumbe wakati tu tulikuwa tunainua yeye kwa sababu yeye ndiye ametuinua. Na nyinyi muweze kujua ya kwamba msipofanya sisi tujulikane, sisi hatuwezi fanya kutujulika. Nyinyi mumepitia kwetu na mkaona yale Mungu anafanya, nyinyi ndio mtaenda kuwaambia. Haleluya. Nĩ mwaigua atĩ kũrĩa mumĩte kũhĩtũkĩra ndungata cianyu cietwo hinya no. Nĩ mũraigua? Ndamwĩra namo tũgũtũra tu. Lakini wakati ule mtakosa kufanya hivyo, tutakaa tu katika hali ya kuona kama hatusikiki. Kumbe wale wanafaa kufanya wazazi wajulikane. Ebu msichana akiwa hana mtoto anajulikanaga, na wakati amezaa ndio watu wanaenda kwao kumuona. Kĩhĩ no gĩkĩrue gĩkonwo nĩ andũ na kĩmenyeke nĩ kĩarua. Ĩ nake mũirĩtu nĩ anga makĩruaga, nĩ aciara agĩa na maciaro nĩguo amenyekaga. Rĩu na inyuĩ mwaga kũmenyithania kanitha ũyũ wanyu wa Well of God Ministry kũhĩtũkĩra ndungata cianyu, mũtikoigage atĩ kanitha ndũrĩ na Ngai na ndũrĩ na roho. Ngai ekuo na roho ekuo, no maciaro marĩa marĩ kuo nĩ ta makuũ, matirĩ na baida. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga arĩkie ũguo? Bwana asifiwe. Nĩ niĩ ndĩroiga, ndũĩ rĩu nĩguo mũrauga, waigua rĩarĩkia. Bwana asifiwe. Please. Ni lazima msimame kwenye mwanya. Mwache kupiga kanisa, muinue kanisa. Mwache kupiga watumishi, muinue watumishi. Bwana asifiwe. Nao watu watapenda, hata kama hawaoni miujiza na maishara ile wanatafutana kule, watakuwa na